Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines katika vyombo vya habari ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kumtangaza Barbara Gonzalez kuwa makamu wa rais katika moja ya kitengo kikubwa ambacho kimeweza kuundwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi zaidi kuhusiana na toleo hili ama tamko hili ambazo limeweza kutamkwa siku ya leo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Bwana, kama unampenda Barbara Gonzalez na unapenda jinsi ambavyo anachapa kazi mdada huyu, nenda eneo la kulike ka like video, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unampenda Barbara kwa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo anachapa kazi kama mtendaji mkuu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Ifahamike siku ya leo kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Ghana, hapa tukienda kumwongelea Mickey Junior, ameweza kuripoti taarifa hii kuhusiana na Barbara Gonzalez kutajwa katika listi ya watu ambao watakwenda kusimamia kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vinavyosimamiwa na CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu kwa muda wa miaka 2, na ameweza kutangazwa kuwa makamu wa rais, yani akitoka rais anafuatia yeye kuwa makamu wa rais, na amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kuwekwa katika cheo hiki katika mashindano makubwa haya yanayosimamiwa na CAF. Ifahamike, Mickey Junior anaripoti na kusema hivi: Simba Sports Club CEO Barbara Gonzalez is named on the list as the Vice President of the Organization Community for CAF Interclub Competition and the Management of Club License System. Barbara will serve for the period of 2 years, yani mwaka 2022 mpaka 24. Barbara is the only female on the list. The president is Ahmed Yaya. Ujumbe huu ukiwa unamaanisha kwamba mkurugenzi na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ametajwa katika orodha ya makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu. Barbara atahudumu kwa muda wa miaka 2, yani kuanzia 2022 mpaka 2024. Barbara ndiye mwanamke pekee kwenye orodha hiyo ya viongozi ambao wameweza kutajwa na CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona shirikisho hili limeweza kumchagua Barbara kwa sababu ya uchapaji kazi wake. Ifahamike kwa upande mwingine inaonekana anafanya kazi vizuri, ndio maana wameweza kumtangaza, na Barbara ndiye mwanamke pekee katika kamati hii ambayo itakuwa ikihudumu kwa muda wa miaka 2 kusimamia mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, yani interclub, mashindano makubwa ya klabu bingwa, ndio maana tunasema ni klabu bingwa barani Afrika, na atakuwa anasimamia utoaji wa leseni katika klabu zozote zile ambazo zitashiriki mashindano, basi lazima wasajili wachezaji katika leseni ya CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine Barbara naye pia atakwenda kuhudumu na atakuwa kama makamu wa rais, na kwa upande mwingine rais ambaye ameweza kutangazwa kutokana na tamko lililotolewa na CAF basi ni Ahmed Yahya, huku vice president akiwa ni Barbara Gonzalez na kuna Macklin Cortez, kuna viongozi wengine wengine, lakini kutokea Tanzania ni Barbara Gonzalez peke yake, lakini mshauri mkuu ni Desmond Maringwa, na kwa upande mwingine kamati hii itahudumu kwa muda wa miaka 2, yani kuanzia 2022 mpaka 2024. Sasa swali ambalo wanamsimbazi wengi wanajiuliza mara baada ya Barbara Gonzalez kutangazwa kuwa makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za klabu, je, bado ataruhusiwa kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama CEO? Kwa sababu ukiangalia yeye anakwenda kusimamia mashindano ambayo ni ya CAF na Simba mwenyewe pia ni miongoni mwa mwanachama ambaye anashiriki michuano hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba wakaja wakatolea ufafanuzi kuhusiana na ishu hii kwamba itakuwaje. Je, Barbara ataweza kuachia nafasi ya CEO na Simba wakamchagua mtu mwingine na kwenda kuhudumu kwa miaka 2 katika kamati hiyo ya utendaji ambayo ameweza kutangazwa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na CAF kumteua Barbara kuwa makamu wa rais ya kamati ya mashindano ya CAF. Kwa upande wako kama mwanamsimbazi umeipokea vipi? Na je, kwa upande wako unashauri vipi Simba Barbara aondoke ama aendelee kusalia?
Nenda eneo la comment ka comment, na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe Top 5 Media, hebu fanya hivyo. Asante, bye bye.